Shuri tumekata utepe, imeng'ara nyota.
New session na Kaskazini TV bado tunaendelea mtaa kwa mtaa kuendelea kukuletea exclusive. Tumesema kwamba kipindi hichi cha mwaka 2022 ni exclusive tu kwenye ndani ya Kaskazini TV. Leo tumepiga hatua mpaka Sinza kwa producer mkubwa kabisa anayefanya kazi kubwa ambazo Watanzania wengi wanazipokea kwenye ukubwa wake pia. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Wesha Boy Dido Masters ya Tanchable. Nimehusika vizuri kabisa na Kaskazini nikihusika na kameramani wangu wa kuitwa Rich Cash X. Leo tunakuletea exclusive kabisa, tutaenda kupiga story na producer ambaye wengi wanajiuliza maswali la zake ya mziki. Kwa nini nimekuwa na maadhari tofauti? Kuna uarabu fulani hivi, kuna uwindi, kuna ubongo flava, kuna umarekani. Si mwingine ni Mocco Genius. Amefanya kazi nyingi sana. Tukizungumza hili jina kwa watoto wadogo sasa hivi mtaani ndio wanasema the super producer ambaye amefanya kazi nyingi zilizo hit. Ni huyu hapa tunamwona mbele ya kamera yetu, tutaenda kuzungumza naye. Kazi ambayo mimi naweza nikasema kwangu ni pendwa ni Amboso, ambayo mara nyingi sana napenda kumwimbia bebe pale nyumbani. Mke wangu pia anasema ni nyimbo ambayo anaipenda sana kwa sababu Mocco alipiga vinanda fulani hivi. Sasa mimi nataka nikazungumze naye kwanza kwenye uanzaji wake wa production. Mocco anakuaga na vibe gani? Kwa sababu wengi tunajiuliza ni producer mwenye mziki tofauti kabisa Tanzania. Mocco, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwana?
Mzima?
Safi kabisa.
Hongera sana. Hongera sana. Nikisema hongera maana yake kwamba ni mtu ambaye tunakuangalia pia sisi vijana ambao tunatamani pia mafanikio yako ambayo umeyafikia sasa hivi. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Moja ya kitu ambacho Mocco tunaweza tukajivunia kwa Watanzania ni wewe ukiwa ni kama producer ambaye unauvusha mziki wetu. Sasa hivi tukizungumza, Mbosso anafanya kazi na watu wa nchi tofauti kupitia mziki wako ukiwa kama producer. Kitu gani unajivunia kwa Mocco Genius?
Nachojivunia, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka. Ya, kwa sababu hiki ni kipawa nimepewa na mimi lazima nikitumie. Hii ni neema na baraka kwangu mimi. Lakini pia imegeuka kuja kuwa ajira. Kwa kwangu mimi ni ajira, naifanya kama kazi. Kwa hiyo niwe mwingi wa kushukuru kwa sababu nachokifanya sio kitu kidogo. Unajua unavokaa chumbani peke yako unapika kitu ambacho kinaenda kulisha jamii nzima na kinapendwa, watu wanacheza, wanaenjoy, wanafanyaje, mziki mtu unamtoa stress, mziki mtu anamfikishia ujumbe mpendwa wake na nini, kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa.
Nashukuru. Umekuwa na mafanikio makubwa sana Mocco. Yaani nikianza kukumbuka mara mwisho nilifanya na interview na wewe kipindi huko studio yako ng'ambo kule, na sasa hivi tumeona unamiliki studio yako kwenye nyumba kubwa kabisa. Ni moja ya mafanikio. Pia nimeona una usafiri mkubwa kabisa ambao hata producer wa zamani au maproducer wa nyuma, mafanikio ambayo Mocco sasa hivi ameyafikia wanayaangalia kwenye jicho kubwa sana. Mafanikio yako ni mziki tu ambao unafanya au kuna biashara zingine ambazo unafanya?
Mafanikio yangu mimi yanatokana na mziki kwa sababu kila kitu tunachokifanya source yake ni mziki. Ya, kwa hiyo afu basi, yani hiyo neema ni mziki, yani sio mafanikio, kwa sababu ukizungumzia mafanikio pia ya bado tuko tunajikwamua kwamua tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kidogo ambacho nakipata ni kwenye huu mziki ninaofanya, ndio unanipa hivyo vichache ambavyo na kuwa navyo. Mimi si ndio.
Na tunazungumzia mziki ambao mara nyingi sana umefanya nyimbo nyingi na King Music, umefanya nyimbo na Alikiba na nyingi zilikuwa zinafanya vizuri. Yaani nazungumzia sasa mziki wako umekuwa wa tofauti sana na maproducer wengine.
Yeah, namshukuru Mungu. Unajua sisi maproducer silaha yetu kubwa sana ni hiyo creativity, huo utofauti baina ya wewe na watu wengine. Huo ndo itakufanya usustain kwenye mziki, itakukuza, itakufanyaje. Kwa sababu kama unafanya kitu cha mtu ambaye yupo, ni vigumu sana wewe kupenya, kwa sababu wewe unachokifanya tayari kipo. Na wewe ni copy ya mtu fulani, kwa hiyo vigumu sana kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo tofauti na ndio vitu ambavyo kilala ukiamka iko kitu unakipigania. Kama kuna kitu namuomba Mungu basi ni kumuomba huo utofauti uwe nao, kwa sababu huo utofauti ndio biashara yako, ndio pesa yako, ndio kila kitu chako. Sasa huo utofauti kama huna, maana yake wewe sio producer. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye huo utofauti ambao niko nao, na najitahidi kufanya kila aina ya muziki na kufanya huo na mabadiliko pia. Mtu akisikia huku anapata ladha ya huku, anapata bongo flavor, anapata nini hivyo. Kwa hiyo yenyewe pia ni neema.
Umekuwa sio mtu wa kufungamana na watu, yaani ni mtu ambaye unafanya kazi na kila mtu. Watu wanakuwa wanajiuliza sana unawezaje?
Kuwezaje sasa hapo nakuwa sielewi, kwa sababu mimi nafanya kazi na kila mtu, kwa sababu mimi sina noma na mtu. So swala la kuwezaje ni swala tu la ufanyaji wangu tu wa kazi ndio uko hivyo, nimeutengeneza tu hivyo. Kwa swala la kuweza sio kwa ujuzi wangu au kwa unoma wangu, isipokuwa mtu akihitaji tufanye session tunafanya session. Hakuna ufundi wowote au kuna kitu chochote cha ziada nakifanya ndio kinafanya watu labda wafanye session na mimi nafanya tu kwa sababu Watu wanaopendezewa na kazi zangu, tukiarrange session tunafanya session basi.
Umekuwa na jicho pana sana Mocco. Nikijaribu kidogo nikurudishe nyuma, ulikuwa na msanii hapa ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na uliweza kumsimamisha vizuri sana. Shafanya ngoma na hizo business, shafanya ngoma na Mr. Brew na ngoma zake zilienda vizuri. Sitaki kumtaja jina, nadhani wewe mwenyewe unafahamu. Na amefanya makubwa sana yule kijana, na sasa hivi tumeamua kumzungumzia kwenye hii interview. Nataka nipate ukweli. Watu walikuwa wanatoa fununu mtaani kwamba sasa hivi amesainiwa na Marioo na vitu vinginevyo. Ukiwa kama official producer, na nilipata fununu wewe ni manager pia wa yule msanii. Je, ni kweli au uko naye sasa hivi?
Unamzungumzia Ronzi?
Ni Lonzi ya.
Ronzi bwana, Ronzi hajawahi kuwa msanii wangu official kama msanii wangu, lakini ni Chalia ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Kazi nyingi nimefanya naye na nini, sio nilikuwa, still tunaendelea kufanya kazi. Lakini tunafanya kazi mimi kama producer tu yeye kama msanii. Kwa hiyo tunasaidiana sehemu ambapo mimi naziweza na sehemu ambazo yeye anaziweza pia anajaribu kujikwamua kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo sijawahi kumsaini, hajawahi kuwa msanii wangu. Lakini hiyo swala kwamba yuko signed kwa Marioo pia sijawahi kusikia kwa sababu hajawahi kuniambia, na niko naye, sina noma naye, tunapiga story, tunaongea, anakuja studio. Hiyo pia ni habari mpya kwangu mimi.
Habari mpya. Okay, mi leo nimemmegea maana sisi ni wazee wa kunyapia nyapia kidogo. Niliipata hiyo kwenye sehemu zetu za story na vitu vinginevyo, tukasikia kwamba hicho kitu kwamba dogo yuko chini ya Marioo. Kwa hiyo nikasema nikuulize kama producer ambaye ulikuwa unafanya naye kazi toka akiwa underground mpaka akawa sasa hivi ana superstar wake. Tukitoka kwenye swala zima la Lonzi, tuje kwenye swala lako la utendaji wa kazi. Mocco umekuwa ni mtu ambaye kila siku ngoma zako zinasikika. Hakuna mwaka ambao unapita tusimsikie Mocco Genius, tukianzia mwaka 2015 mpaka leo 2027, 22. Kwa nini imekuwa hivi?
Yes. Nadhani tu utendaji tu, lakini pia unajua swala la muziki mimi nasemaga mara nyingi sio swala la mtu kwenye unoma au ufundi. Unajua swala la muziki ni swala la lifetime. Kwa hiyo lifetime inaongezeka kadri unavyokuwa na jitihada. Muziki unaweza kukufanya uka fade out hata ndani ya mwaka mmoja usipokuwa na jitihada. Hata miaka miwili, hata miezi 6, inategemea tu. Kwa hiyo iko ulichosema mwanzo, kwa mfano utofauti na nini ndio vitakufanya watu wakuone mpya kila siku, wakupende, wakufuatilie, wafuate muziki wako, wafuate unachokifanya. Lakini kama unachokifanya hakina utofauti, ni kile kile, kama lifetime yako pia Mwenyezi Mungu hajakupangia lifetime kubwa na nini, basi utafanya utatumikia game ndani ya wakati ambao Mungu amekupangia. Baada hapo utatoka, wataingia watu wengine. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi labda bado kijiti changu na labda ndo niko na endelea endelea nacho.
Okay, umekuwa na love kubwa sana. Nilikuwepo kwenye birthday yako hapa kipindi unazindua studio, na ilikuwa ni mwaka mmoja wa Mocco Genius. Nilikuwepo hapa na nilipiga story na wewe, nilipiga pia na Mbosso na wasanii kibao Mabantu. Umekuwa na love sana na watu. Tumzungumzie Mbosso kwa sababu nina imani amekuchukulia kama official producer wake sasa hivi. Nyimbo nyingi za Mbosso ukiangalia hata kwenye albamu yake umekuwa ukizifanya wewe. Kwa nini trusting Mbosso ameiangalia kwako?
Ya, kwa sababu mimi producer mkali kwanza kabla.
Nalikubali hilo. Kabla ya yote, Mocco anasema yeye ni producer mkali, na wewe nadhani Mtanzania unaweza ukaliamini hilo.
Kwa sababu Mbosso ni msanii mkali sana.
Sure.
Kwa hiyo yeye pia hawezi kupenda sehemu ambapo hakuna kitu chochote cha maana.
Kuna neno alilizungumza siku ya birthday yako, labda huenda kuzipitia pitia interview zote, alilizungumza pale kwamba Mocco ni producer ambaye siwezi kumzungumzia. Alinijibu mimi, nakumbuka hapo kwenye red carpet ya.
Sasa. Kwa hiyo sasa licha ya ukali pia sisi tuna chemistry tu nzuri. Hata kwenye kazi utendaji wetu pia ni wa tofauti sana. Sisi tukiwa tunafanya kazi tunaifanya kwenye ustadi mkubwa sana. Tunajipa muda, tunafanyaje. Yeah, lakini pia tumeishi vizuri kwa muda mrefu kutoka kwenye mazingira ya mtu na msanii wake mpaka tumekuwa kama familia sasa. Tunaweza kufanya vitu vya kikazi, tunaweza kudeal na vitu ambavyo viko nje kabisa na muziki na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inafanya sisi tunakuwa na chemistry. Tunaweza tusifanye kazi muda mrefu, tusiachie nyimbo muda mrefu. Anaweza akafanya album, kwenye album yake nisio na wimbo hata mmoja, lakini nyimbo zote nikawa nazijua, nikawa najua nini nataka kifanyike, tukashauriana, tukafanyaje, kwa sababu tayari tumeshakuwa familia.
Okay. Tumeona pia kwenye baadhi ya watu wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na utendaji wako wa kazi, wanasema ndio maana nyimbo zako zinaishi muda mrefu, hususan nyimbo za Mbosso mpaka leo hii ukipiga nyimbo zote Hodari na nyimbo nyingine zote ambazo umezifanya wewe zimekuwa zikiishi mpaka leo hii kwenye masikio ya watu bila kuchokwa. Ni mziki ambao mimi binafsi siwezi kuelewa umejifundia chuo au ni brain tu Mungu amekuletea Mocco. Hebu tuibie hii kidogo tuweze kupata siri. Watu wanajiuliza sana mitaani, umekuwa na mziki ambao haufi.
Yeah, so swala la kwa wapi nimejifunza ni si shule zetu, kusema kweli ni shule, ni elimu tu za mtaani, kwa sababu unakutana na brothers ambao wametutangulia, wao walikuwa na tayari walitangulia kufahamu na kuelewa na walikuwa wanafanya.
Walitulisha vile ambavyo na wao pia wanavijua, na sisi kwa sababu sasa hivi teknolojia inazidi kuwa kubwa, tuna matutorial, kuna manini, ina maana rahisi kupata elimu kupitia mitandao yetu, tuna ma YouTube, ma Google, manini. Kwa hiyo unaweza ukajifunza chochote unachokitaka, unaweza hata ukasoma ma online na vitu kama hizo. Kwa hiyo sisi tumejisomesha wenyewe kwa sababu tumekuwa tuna hizo passion. Passion inakupeleka popote wewe unapotaka. Kama unafuata passion yako inataka nini, ukaamua una push na vitu vingine, unachokitaka kinatokea. Kwa hiyo mwanzo wangu mimi ulikuwa huko, nilikuwa tuko na watu ambao wao walikuwa wanaweza kukupatia labda FL Studio na nini. Lakini zikaendaenda baadaye teknolojia imekuwa kubwa, una uwezo wa kuuliza nini unataka kufanya, how unaweza ukamix, how unaweza ukafanya beat, mastering inafanywaje na nini. Na experience pia mimi nimekaa muda mrefu kidogo kwenye industry, kwa hiyo inakufanya pia yeah, ile kadri siku inazidi kwenda unazidi kuwa mzoefu na unazidi kuwa mzuri zaidi.
Wengi wengi wanasema Mocco anafanana mziki wake na C9. Wengi wakawa wanasema pia huenda alipitia kwenye mikono ya C9. Lakini pia tumeona una utofauti pia ukiachana na C9, umekuwa na mziki ambao umetulia still kabisa. Ni kweli kuna ukweli wote kwamba ulishawahi kupita kwa C9 kupata mawili matatu?
Kwanza hiyo mziki wangu nafanya na C9 ndo kwanza nasikia leo. Sijai kusikia popote wala sijai kumsikia mtu yeyote. Hata kwa bahati mbaya. Lakini C9 ni moja ya maproducer ambao pia nawaheshimu sana kwa sababu ni brother, ametutangulia, amefanya vizuri sana, ni moja ya maproducer ambao wamefanya vitu vingi na vikubwa kwenye huo muziki. Yeah, wamepeperusha bendera kadri ya uwezo wao na vitu vingine. Kwa hiyo namrespect sana C9 kaka yangu. Tunapataga muda mchache sana wa kuonana na kusalimiana, kuongeleshana, lakini kiukweli ukweli kabisa sisi tuko fresh na hatuna noma. Lakini kwenye swala la kuwa nimepita kwenye mikono yake, mimi sijawahi kuwa mwanafunzi wa C9. Yeah, lakini ni mshikaji wangu, brother yangu, hivyo.
Okay, umeaminiwa. Yaani tukisema kuaminiwa ni dhamana ambayo mtu ameamua kukupa kitu ambacho akiamini kwamba Mocco anaweza kanisababisha kuwa pale. Watu wengi wamekupa, King Music wamekupa nafasi kubwa sana. Umefanya play kubwa sana mziki wa King Music mpaka pale walipo. Umekuja pia kwa Mbosso, umefanya kazi nyingi, lakini nataka nizungumzie pia kwenye project za Zuchu. Nimeona mikono ya Mocco imekuwa mikubwa sana. Tuiweke kwenye hii. Zuchu ni msanii fulani hivi ambaye ana radha za mziki wa Kipemba Pemba. Nahisi pia aliamini kwamba Mocco ni mtu ambaye ana mziki wa kwangu.
Inawezekana pia, lakini kwa sababu mimi nimeanza na Zuchu muda mrefu. Mimi nimeanza na Zuchu kabla hajakuwa released na Wasafi. Ina maana si tumeanza muda mrefu. Project zake nyingi zaidi za mwanzo mwanzo mimi ndo nilikuwa nafanya naye. Kwa hiyo sisi tumeanza muda mrefu. Pia tumekuwa tuna chemistry kwa sababu sisi tulianza kabla hata hajakuwa ametambulishwa na nini. Yeah, kwa hata kwenye utambulisho nyimbo zake asilimia kubwa zilikuwa za kwangu na nini. Kwa hiyo pia sisi tumefanya kazi toka awali. Unajua mkifanya kazi toka awali maana yake mnakuwa mmejuana, unajua huyu mzuri hapa, huyu mbaya hapa, huyu beat za aina hii anapenda, huyu muziki huu ana enjoy zaidi, hapa anakuwa comfortable, hapa ana hustle, sema atapata kitu kizuri. Ya, kwa hiyo kule kujuana ndo kunatengeneza chemistry, ndo kunafanya mtu unaweza kufanya kazi na msanii ambaye umemzoea, mnaweza kufanya kazi kali, lakini pia tayari mshakuwa mmezoeana, mnajuana kabisa kwamba huyu nikimpa kodi itakuwa noma, akifanya hiki inakuwa noma. Kwa hiyo labda sababu ni hiyo.
Zuchu amekuwa mkubwa sana kwa miaka michache ambayo ametoka. Tukizungumzia hata pia upande wa mafanikio, mimi napenda sana kuzungumzia mafanikio ya mtu kwa sababu ndio kitu ambacho wengi tunapenda kukiona kuliko hustling. Mafanikio ya Zuchu yamekuwa makubwa sana, wengi mpaka wanayajaji kwa nini ghafla tu amekuwa na mafanikio makubwa. Wewe ukiwa kama mtu ambaye umetoka naye nyuma, unahisi mziki wa Zuchu baada ya miaka 5 utakuwa wapi?
Mimi namtabiria makubwa sana kwa sababu miaka 5 ni mingi sana. Kwa muda aliokaa yeye tayari ameshafanya vitu vingi, ametengeneza mashabiki wengi sana, ni moja ya rasilimali ambazo ndio watu wanazitafuta. Mafanikio mengine ni mipango ya Mungu, lakini mimi namuombea mazuri kwa sababu yeye pia ana ndoto za kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwenye zile ndoto zake mimi ndo naombea kwenye kile ambacho yeye anakifikiria. Lakini ukimwangalia na mtazamiaji unaona kabisa moto wake sio wa kawaida. Safari yake alivyoanza nayo mpaka sasa hivi, yaani hajalegalega sehemu yoyote. Kwa hiyo ukimwangalia miaka miwili mitatu mbele unaona kabisa kuna kitu kikubwa sana anakuja kukifanya. Atabadilisha maisha, atabadilisha kila kitu, ni kitakuwa kiko tofauti.
Okay, nilipiga story na Troni pale studio Pluto. Aliniambia, aliniibia siri kidogo bwana, mi baadhi ya ngoma ambazo nishawahi kuzifanyaga za Rayvanny, bwana Mbosso aliweza kumshirikisha Mocco pia kwenye baadhi ya mixing kwa sababu akiamini pia kuna mziki ambao anahitaji kutoka kwa Mocco. Je, hii sitaki nizungumzie ni nyimbo gani kwenye album ya Rayvanny, lakini nasikia aliniambia kwamba ulishaenda pale na ukafanya hivyo. Je, kuna ukweli wote katika hilo? Ambao nyimbo alifanya Rayvanny na Mbosso.
Yeah, kwenye album ya Rayvanny kuna wimbo ya alikuwa ameuanza Troni.
Nikamalizia. Mimi Zuena alifanya Rayvanny, Mbosso na ule Radio wa Uganda.
Zuena ya
Ya wao walianza, tukaja hapa tukamalizia vitu vingine kufanya kumalizia malizia instrument na kufanya mixing na mastering.
Ulihisi labda kuna kitu chochote labda Mbosso alikiona kwenye touch za Troni kwamba nahitajika niongeze kitu kutoka kwa Mocco, ndio maana waliamua kukupa heshima yako kama kaka?
No, hizo zinatokeaga tu, mbona kawaida, ni vitu vya kawaida tu kusikia wimbo amefanya Mocco mwisho na sasa labda ya mtu mwingine, labda hata Liza au Estukiza au nani, kwa sababu si maproducer tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukapiga muziki ukasema ah, mimi kwenye beat yangu kusema kweli napenda natamani bass aje kupiga hapa. Kwa hiyo unaweza kumpigia tu da mwanangu, mimi na kitu changu au nikutumia hapo niwekee hata bass au vitu. Ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Kwa hiyo sio kitu cha kusema labda kimekuwa labda ndo kitu kikubwa au ni kitu cha kawaida tu.
Nimekuona mara nyingi sana ukiwa una hang na Estukizi, na ni mtu ambaye naweza nikasema mara nyingi sana nikikuona na kuona na Estukizi, nikaa najiuliza kati ya Mocco na Estukizi wana family friend au kuna ukaribu gani baina yenu? Kwa sababu nikizungumza nimeshawahi kuwaona zaidi hata mara 100. Umeelewa? Nataka nipate kitu chochote kutoka kwako leo hii, maana nishapiga sana story na Estukizi nikamuuliza, na leo nataka nifahamu kutoka kwako.
Ah, sisi maproducer mwanangu tu, mwanangu sana. Mwanangu
Kwa nini imekuwa Estukizi?
wote wanangu. Labda
Mocco, mi mara nyingi sana nakuta kwenye gari yako, mara nyingi sana uko na Estukizi, mara nyingi.
itakuwa sasa wewe una hiyo bahati mbaya au bahati nzuri ya kutukuta, lakini mimi na hang na watu wote. Yeah, hata hapa studio tu unaweza ukaja kukutana na producer wengi tu mara nyingi. Yaani nakuwa nao tuko sawa, yani tuko fresh. Kwa hiyo Stukiz labda kwa sababu pia yeye studio yake iko Sinza, mimi pia niko Sinza, alafu tunapata muda pia wa kuonana mara nyingi, anaweza akatoka akanipitia, anaweza nikatoka nikampitia. Tunaweza kusema tunapanga sehemu ya kwenda tukaenda ile fresh hivyo, lakini tuko fresh na watu wote, na maproducer wote. Yaani ukinitajia mimi mtu yoyote, yani mtu utasema huyo nina shida naye hakuna. Yeah, kwa hiyo labda tu wengine kwa sababu studio zao ziko mbali au labda ratiba na nini, sio hivyo. Yaani sio kwa ubaya, sema tu mwingine labda kila mtu ana ratiba zake za session. Kwa hiyo labda mimi na yeye muda mwingi tunaonana, muda tunakuwa tumemaliza kazi, labda muda unaofanana. Labda tukapanga tukaonana, tukatoka tukaenda sehemu tukafanya hivyo, lakini kawaida tu.
Umekuwa umepata simu nyingi sana na DM za kutoka nje. Nadhani kipindi kile tuliongea hapa, ukaniambia una project nyingi sana na pia tumeziona. Mocco sasa hivi unakuwa. Matarajio pia tunaamini kuna maproducer wengine ambao kutoka hapa kwenye studio yako unaweza ukatuonyesha kupitia wewe. Una maproducer wangapi mpaka sasa hivi?
Producer wako watatu ya wako watatu.
Watu hawaelewagi Mocco ni studio au Mocco ni wewe tu. Studio ya Mocco ni nini? Kwa sababu watu wanataka kujua kama ni Wasafi, kama ni King Music ni nini, ni kama Rebo. Lakini kwa Mocco tunapata tu jina, tujuagi jina la studio ya Mocco. Watu wengi wamekuwa na hilo swali, wengi wanatuma comment. Tunataka tujue studio ya Mocco inaitwaje.
Mocco ni brand tu ya producer. Studio inaitwa Imagination Sound.
Imagination Sound.
Imagination Sound inayo tagline ya studio. Japokuwa ipo kwenye nyimbo chache sana, hata nyimbo 5 hazifiki. Ya, na waga siweki makusudi kwa sababu nilishawahi kuitumia kwenye nyimbo kadhaa. Kuna mmoja ya brothers wangu walikuja waka doubt kidogo, akasema ile tagline inataka kufanana na tagline ambayo yeye anaitumia. Ya, kwa hiyo nilikuwa na situmii pia mara nyingi kwa sababu kwani nataka nijihakikishie naendelea kuzisikiliza hivi nikiziweka kweli zinafanana au unajua hivyo. Ya, kwa hiyo nimesikiliza hapo kwa muda mrefu nimeona huo uwiano haupo. Sema tu nilikuwa naona kama nilikuwa naangalizia kama naweza kupata nyingine, nikikosa nitaendelea kuiweka, lakini jina la studio ni Imagination Sound.
Okay. Tumeona pia sasa hivi vijana wanafanya kazi nzuri na wanafanya vitu vikubwa sana. Hususan Mocco pia ni kijana mdogo ambaye unafanya vizuri. Msanii kama Ibra sasa hivi tunaona ametoka hivi karibuni na anafanya vizuri sana. Mocco Ibra anamwangalia wapi?
Namuona mbali pia. Alafu kama ukifuatilia game ya mwaka 2021 mwishoni kabisa kuja 2022, nadhani ni Bongo Flava imetengeneza wasanii wengi sana wapya ukikompea na miaka ya katikati ya miaka 2017, 18, 19, 20 yenyewe ilikuwa, lakini ndani ya miaka hii, ndani ya mwaka huu mmoja na nusu mpaka sasa hivi tumeshaona sasa hivi kuna wasanii hata hawapungui 6 au 7 wapya ambao mwanzo hatukuwa nao kabisa kwenye game. Wamekuja, wamefanya vizuri, unaona kabisa kwenye hatushindi nao, lakini unaona kabisa kuna kitu kimebadilika kwenye maisha yao, kuna utofauti umeongezeka na game yao inakuwa. Ya, kwa hiyo mimi naona kabisa kwenye kuna kitu kimeongezeka, kuna baraka pia imeongezeka kwenye muziki wetu. Ndio maana sasa hivi tunawaona watu wengi akina Dayo, akina Platform, sijui akina Lord Music tunawaona, akina Ronzi hao, akina Sentano, yani watu wengi kwa sababu Kuna kitu kimebadilika hapa katikati. Sijui kitu gani, mimi sio mchambuzi wa muziki, lakini kuna kitu kimebadilika hapa katikati kimetengeneza uzuri sana.
Sawa sawa. Ametoa nyimbo Ibra, inaitwa Rara. Ni bonge la ngoma, video imeshutiwa na Kwetu Studio. Watu wengi wanaizungumzia kwenye mapana hayo. Nadhani wewe kama producer ushawahi kupitia pitia pale ma YouTube umeiona. Unaizungumziaje na unaipa credit ngapi? Kwa sababu ni kijana wako, ni mtu ambaye unaweza kusema pia uko naye kwenye familia ya Bongo Flava. Tuizungumzie.
Sasa kwa sababu mimi wala sijafanya mimi production kusema.
Yaani kuizungumzia brand ya video, sizungumzii audio.
Sio kwa tayari sijaifanya mimi audio. Kwa hiyo sijapata muda wa kuitazama sana. Nimeona audio na video. Unajua wimbo, sisi maproducer au wasanii, wimbo ukitoka, yaani ukutana na notification lazima uende ukaangalie mwanzo mpaka mwisho. Lakini sasa hii inayonipa wewe hii maana yake inabidi ni judge. Lazima nimeiangalia zaidi ya mara 5, mara 6, nimeona kila kitu ili mradi nisiwe muongo.
Usiwe muongo ukaanza kuwadanganya watu.
Nikaanza kujifanya kama vile nimeitathmini vya kutosha afu na kujibu yako. Lakini ni ngoma kali tu.
Ngoma kali.
Yeah, sure.
Okay. Kumekuwa na maswali pia sasa hivi hususan kwenye upande wa watu ambao tunafanya tasnia mbalimbali. Watu wamekuwa wameamka sana kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022. Ukiangalia hata waandishi wa habari sasa hivi wengi wamekuwa wengi wa sasa hivi wana mafanikio, maisha yamebadilika sana. Wewe unahisi kitu gani ambacho sasa hivi watu tumeshtuka? Ukiachana na maproducer, ukiachana na wasanii, tumeona sasa hivi hadi vinyozi wamekuwa na majina makubwa. Ukiangalia hata watangazaji wamekuwa na majina makubwa. Wewe unahisi kitu gani ambacho Tanzania sasa hivi tumeshtuka?
Sio wa Tanzania tu. Nadhani hii kwa sababu ya teknolojia imekuwa kubwa. Ya, zamani ilikuwa vigumu kuwafikia baadhi ya watu kwa sababu hauna nyenzo ya kuwafikia watu wengi. Ya, lakini sasa hivi hata kinyozi anaweza akatengeneza zake tu mobile, anaweza kufunga mashine yake kwenye labda kibegi chake na nini, akafungua page yake ya Instagram akatangaza ulipo na kufuata na nini. Inakuwa rahisi kuwafikia watu kwa sababu wale followers wako, kama una followers wako labda 200, na maana watu 200 wanakuona. Kwa hiyo kwenye watu 200 unaweza kupata hata watu 10 kwa mwezi mmoja katika wale 200 ambao uko nao wamekufollow. Kwa hiyo biashara imeongezeka kwa sababu hizi mitandao ya kijamii, ukuaji wa masuala ya internet yanavyoongezeka, utandawazi unavyoongezeka, unaongeza kama hivi tunapata fame, tunapata kujua na watu, tunapata kila kitu. Sasa hivi imekuwa rahisi hata kuwasiliana na mtu wa Marekani. Zamani ilikuwa mchongo sana. Ili upige nje ya nchi, kabla ya WhatsApp ilikuwa kuna kifurushi maalum unajiunga ndo unapiga. Lakini sasa hivi una bando lako tu la kawaida, ukipiga WhatsApp mnaongea masaa mawili matatu. Kwa vitu vingi vimekuwa rahisi kwa sababu ya utandawazi. Kwa nadhani ni kwa sababu ya utandawazi ndio maana vitu vingi vinakuwa. Industry inakuwa, kila sekta inakuwa kwa sababu ya utandawazi.
Okay, umefanya kazi pia na Diamond Platnumz, japo sio kwenye kazi zake zote, lakini kwenye baadhi ya kazi ambazo ameshirikishwa, amefanya na Zuchu na nani. Mocco umefanya naye kazi. Wengi wanaamini kufanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuna ugumu. Tunataka tufahamu pia Mocco, kwenye ufanyaji wako wa kazi wewe na Diamond, kuna changamoto zozote ambazo ulizokuwa unakutana nazo, kwa sababu ushawahi kufanya na Alikiba, ushawahi kufanya na wasanii wakubwa ambao wako nje. Tuingie kwenye Diamond.
Mimi nadhani kufanya kazi na wasanii wakubwa ni rahisi zaidi.
We
Sio kazi kwa sababu unajua ukizungumzia msanii mkubwa, ule ukubwa wake unajumuisha experience pia. Experience inamfanya mtu kuwa bora sana kwa sababu ukimtaja mtu kama Diamond yupo kwenye muziki zaidi ya miaka 10 na. Kwa hiyo wewe kuwa umestick kwenye kitu kimoja zaidi ya miaka 10 ujue. Hiyo miaka 10 lakini na hiyo ambayo sisi tumemfahamu. Lakini pia kabla ya hapo alikuwa anafanya pia. Kwa hiyo kule kukaa muda mrefu kwenye game, kusoma mchezo, ina maana kila kitu chake kinakuwa bora. Kwa hiyo atakuwa bora kwenye utunzi, atakuwa bora kwenye uandishi, atakuwa bora kwenye kukuokolea muda kwenye session na kila kitu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa na mtu mwingine ambaye anaanza leo muziki, ina maana akifika studio atakuogopa producer na kitete, atatetemeka, atafanya take nyingi na kila kitu. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu kama Diamond ni experience kubwa sana, ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Unajifunza vitu vingi. Kuna wakati wewe ni producer lakini unagundua yeye ana kitu kingine ambacho anaweza kukuelekeza kwa sababu yeye tayari ameshafanya kazi na maproducer wengi Tanzania, nje ya Tanzania, unajua hivyo. Ya, kwa hiyo ni experience nzuri sana na ni kitu kikubwa na inakujenga pia. Unajua kuna kazi ukiwa unazifanya zinakutengeneza, lakini ukitaka kuzungumzia changamoto ni changamoto tu za kawaida, lakini changamoto hazitokani labda na ukubwa wake. Ukubwa wake waga unatengeneza urahisi. Yaani ukubwa unamfanya mtu anakuwa na experience, anakuwa na vision kubwa hata kwenye uandishi, anaona kabisa kwamba unajua hapa kwenye arrangement tukifanya hiki na hiki itakuwa noma, na mkifanya kweli. Kuna muda mwingine anaweza akakwambia kitu wewe usikione kwa wakati ule, lakini ukishafanya unaona mabadiliko pia. Kwa hiyo hivyo.
WONDER ni video ambayo ameitoa Diamond. Imekuwa na maswali mengi sana kwa Watanzania kwa sababu tunaamini Diamond anainvest sana kwenye kazi zake. Tunaamini pia kwenye ufanyaji wake wa kazi unafikia watu wengi sana duniani. WONDER ni video ambayo imewajengea watu maswali baada ya Diamond kuzungumza kwamba ni video ametumia milioni 200 kwenye kuandaa video yake. Lakini nadhani Mocco umepitia pale YouTube na ni mtu ambaye unaweza ukasema pia kuna mawazo kama mtu ambaye umeishi kwenye mziki, ukikiangalia tu kitu fulani kitu fulani kweli kinaweza kuwa kina cost ya milioni 200. Watu wanajaji sana kwamba milioni 200 inakuaje bwana hivi na hivyo. Tunajua tena wabongo tulivyokuwa wabishi. Ya Mocco nadhani umeiona ile video. Thamani yake sitaki kuijaji. Thamani yake ya milioni 200 aliyozungumza Diamond zinaendana?
Sasa swala zinaendana au haziendani, hapo jibu lake zinaendana. Jibu zinaendana kwa sababu gani?
Yes, ndio nilikuwa nataka nipate hiyo. Yeah.
Jibu zinaendana kwa sababu gani? Kwa sababu aliyefanya amekutajia gharama.
Sure.
Sasa wewe ukitaka kubisha lazima uwe na sababu ya kufanya ubishe. Mimi kwa mfano mimi ni producer, sio msanii. Kwa hiyo sijui sana gharama za kushuti, lakini unaweza kaenda tu kushuti labda siku moja tu video yako rahisi sana, ukaenda ukashuti ukatumia milioni 2, milioni 3, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unaona kama kingewezekana kwa urahisi tu, ungesema hii labda hii hata 30,000, 40,000 ingeisha. Lakini location kuna vitu vingi sana. Lakini pia kwa mtu kama Diamond akisema amefanya wimbo wa video na thamani ya milioni 200, mimi pia siwezi kuona kitu cha ajabu, haiwezi kunishangaza. Yeah, haiwezi kunishangaza. Sasa wewe ukitaka kusema pale kwenye ile video nini cha milioni 200, yaani hapo sasa utakuwa unakosea kwa sababu yeye amekwambia. Ukitaka sasa kuona kile kitu ni rahisi au vipi, jua video ameshutia wapi. Yeah, ameshutia je, ameshuti nani?
Nigeria.
Huyo mtu ambaye anashuti gharama zake.
Tijo Mori amezungumza kabisa price yake ni kama milioni 100 na hivi anashoot.
Sasa kwa akikwambia vitu vya design hiyo, wewe sasa ukitaka kubisha hapo lazima ubishe pia na sababu. Kwa hiyo mimi sio mchambuzi mimi, sio mtaalamu wa vitu hivyo, lakini yeye kama amesema ametumia gharama hiyo, basi ametumia hiyo hiyo.
Okay, Mocco, sasa hivi thamani ya maproducer imepanda sana tofauti na miaka mingine. Zamani watu walikuwa na record, mimi nadhani nilikuwa ni mmoja ambao nimeishi sana kwenye upande wa industry ya maproducer. Nimekaa na C9, nimekaa na Shady Clever miaka mingi sana huko nyuma. Thamani ya muziki sasa hivi imekuwa tofauti na zamani, watu walikuwa na rekodi 100,000, 200,000. Sasa hivi kidogo maproducer mmeangaliwa. Unaiweka wapi hiyo pia? Maana watu tulikuwa tunalalamikiwa sana maproducer hawathaminiki kazi zao na vitu vinginevyo.
Mimi nadhani sisi tunathaminika. Kuthaminika kunatokana na kujithaminisha kwanza wewe mwenyewe. Uthamani wewe ndio unaotengeneza. Yaani heshima ya ukitaka kupewa heshima lazima kwanza wewe mwenyewe ujiheshimishe na wewe mwenyewe pia ujiheshimu, ndio watu pia watakuheshimu. Kwa hiyo ukijipa thamani, ukikipa thamani kitu chako, mtu mwingine hawezi kuja kukidharau hata siku moja. Ya, kwa hiyo mimi naona tasnia ya production inaheshimika. Nikisema inaheshimika, mimi ndo mtu wa kwanza kujiangalia. Mimi sijawahi kujiona kama nadharaulika sehemu yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kama sidharauliki siwezi kusema watu wengine wanadharaulika. Kwa hiyo na production ni moja ya sehemu sahihi kabisa na ni sehemu ya heshima kwa sababu mimi imeniheshimisha. Mimi sikuwa nafahamika mwanzo, lakini production ndio imenileta hapa. Kwa hiyo siwezi kuona kitu ambacho hakina thamani kwa sasa hivi.
Umekuwa producer fulani ambaye mimi sizungumzi kwa mimi, sijui na watu wengine wanakuchukuliaje, ila kwa upande wangu mimi mara nyingi nikiwasiliana na wewe Mocco, haujawahi kuwa mtu ambao wa kuvimba. Yaani unajua kuna watu wengine wanasema Mocco anaonekana ukimpigia simu anavimba sana. Mimi mara nyingi nikiwasiliana na wewe ni mtu ambaye uko hivyo. Je, kwenye maisha ya watu wengine ambao sitaki kuwazungumza wanakuchukuliaje?
Wao kunichukulia sijui sasa.
Mimi nimezungumzia mimi kwangu kwamba mara nyingi nikikupigia simu na respond hapo, mwanangu njoo tufanye hivi na hivi. Sijajua kuna watu wanakucomment vipi, ndio nilikuwa nataka nipate hiyo kutoka kwako.
Sasa watu wanavyonichukulia kusema kweli mimi sifahamu, lakini watu wengi ambao uko nao lazima wanakuonyesha kile ambacho wewe unakiona pia kwa kweli. Kwa hiyo niona tu mimi mtu wa design hiyo hiyo tu, mkarimu, naishi vizuri na watu, niko fresh. Sina makuu sana. Nipo tu kawaida, yani kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo lakini nadhani watu ndio wanaweza kawa wanakuona zaidi wewe kuliko wewe mwenyewe unavyojiona. Kwa hiyo ukijielezea muda mwingine unaweza kujichotea minyama mingi ambayo sio ukweli wako.
Mocco, nilipita niliona kuna post moja umeposti ukiwa kama kuna kazi mpya ya Alikiba unaitengeneza. Sikutaka hilo nilizungumze sana kwenye interview hii, lakini nitaka nijue kuna kitu chochote kipya kutoka kwako sasa hivi wewe na Alikiba ambacho tukitarajie au Watanzania wana hamu ya kujua pia, kwa sababu ni mtu ambaye una chemistry nzuri sana na Alikiba.
Tunafanyaga session kusema ukweli, lakini swala ana kitu kipya mimi nakuwa sijui. Lakini session tunafanyaga mara nyingi.
Mocco ananikataa.
No, yeah, kwa sababu sisi tunarekodi mara nyingi. Labda tu kuposti ndio inakuwa mara chache. Lakini kwa sababu mimi ukiniambia mimi nishafanya kazi na wasanii wote. Ila kwenye page yangu ukiingia watu niliowaposti hata watano hawafiki wasanii. Kwa hiyo sio mara nyingi huwaga na post. Kwa hiyo labda Kuposti ndo waga na tafsiri labda ndo una session na mtu na nini, lakini waga tunafanya session mara nyingi, ila kuposti ndo mara chache. Kwa hiyo tulikuwa tuna session juzi nadhani, lakini pia ni session ambazo waga tunazifanya mara nyingi tu. Sasa swala la kuna project mpya itakuja na nini, sasa hapo ni yeye na management.
Mimi nakufuatilia sana Mocco, ngoja nikwambie ukweli. Yaani ukizungumza maproducer watano Tanzania ambao mimi nawafuatilia, wewe ukiwepo. Ndio maana unaona vitu vingi ninavyokuuliza ni vitu ambavyo na historia navyo na navijua. Kwa hiyo napenda sana pia kufahamu kwa sababu na mimi ni mtu wa media, kuwafikishia watu exclusive. Okay, tukiachana na hiyo pia mimi nataka tuzungumzie kitu cha mwisho kabisa. Wewe ni mshabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi kwenye mpira kusema kweli nisiwe muongo, sifahamu chochote kuhusu mpira.
Yaani hujui hata wachezaji.
Yaani ukitaka niseme niwe mkweli, lakini ukitaka niwe mnafiki naweza kukuongopa.
Unajua hata Manara nakumbuka kuna kisiku aliwahi kufanya interview akasema Diamond ile nyimbo ya Simba alikuwa hajui hata kuwataja hata watu. Unaelewa, alizungumza ukweli. Mimi ndo nilikuwa namuelekeza. Kwa hiyo hata mimi ninavyokuwa nakoji nataka nipate key ya Mocco ni mtu gani. Ndio maana
Kusema kweli mimi kwenye mpira sifahamu, yaani sijui mpira. Yaani sijui mpira kuanzia kucheza wala kujua uwanjani, sijui kujua wachezaji na nini, lakini naona tu yani watu wana vibe na mpira na nini, lakini hivyo unajua hivyo, unajua kila mtu na kitu chake Mungu kampa cha kumburudisha au unajua hivyo, lakini mimi mpira kusema kweli kidogo nimekuwa sio siupendi, isipokuwa yani sifahamu. Kwa labda nikifahamishwa mapenzi.
tumekuwa tuna upinzani mbaya sana kwenye masuala ya mpira Tanzania. Simba ikitoka kwenda kucheza nje, Yanga wanaizomea na vitu vinginevyo. Mocco, unaizungumziaje hii tabia? Kwa sababu tunaamini cha kwetu pia. Tukikipenda cha kwetu, tukakisupport hata kikaenda nje, hata kama sio timu yako, lakini kitatusaidia sisi wengine. Hii tabia ya kuzomeana kwenye masuala kutoka nje unaiwekaje?
Sasa mimi hapo nisiongelee kama mambo ya mpira, mimi niongelee tu hiyo situation ilivyo.
Kama ya situation ilivyo yani.
Maana mambo ya mpira sijui.
Hujui.
Lakini situation ilivyo nadhania tunatakiwa tuwe tu wazalendo. Wazalendo ndo kitu kikubwa, uzalendo. Japokuwa si uzalendo mara nyingi waga wanatushinda. Sio tu kwenye mpira, kwenye vitu vingi waga tunakuwa sio wazalendo.
Hata kwenye mziki tunaona.
Unakuta sisi tuna yale maisha ya utimu tunayapeleka mpaka yanakuwa vitu fulani personal, vinakuwa tena sio vitu vya kimzuka wa mziki labda au mambo ya burudani, inakuwa tena sio burudani, unaipeleka kwenye reality kwa sababu unamchukia mtu kwa sababu ya ushabiki. Ule ushabiki unatakiwa uishie pale pale, aidha kama uko kwenye mpira hapo hapo uwanjani au kwenye mziki hapo hapo kwenye page na kwenye vitu vingine. Lakini mkija kwenye uhalisia mnaweza mkacheka mkafanya vitu vikaendelea. Hata hao wachezaji nadhani nje ya uwanja ni washikaji, wanaweza wakaongea, wanakutana, bwana hiki na hiki. Sasa mashabiki waga wanakuwa na hizo perception mbaya. Sasa ndio mwisho wa siku unakuta labda huyu amsupport huyu, amsupport huyu. Lakini kizalendo nadhani kitu mtu akitoka Tanzania kwenda kwenye taifa, maanake yeye ameenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo inabidi nyinyi wote muungane kwa kitu kimoja kwenye kupush kile ambacho yeye ameenda kukifanya. Sasa akirudi, vikirudi vile labda vitu vya nyumbani, labda hiyo ndio Simba na Yanga labda na vitu kama hizo. Sasa wewe ukiwa Yanga utaendelea na Yanga yako. Lakini Yanga ikienda labda kucheza na nchi zingine za kimataifa, maanake pale imeenda kama timu ya taifa imeenda kucheza. Kwa hiyo lazima mpush kama mnapush taifa lenu.
Tuko na Mocco Genius kutokea Kaskazini TV. Maka, nataka tumalize kidogo. Kama ulikopofahamu, nadhani hili leo nakupa kama exclusive. Mocco ni msanii ambaye anafanya pia. Yaani ukiachana na producer pia ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri. Director Pro amefanya video ya Mocco Genius. Ile nyimbo nizungumzie kwanza mimi upande wangu Mocco nilivyoisikiliza, na umefanya collab na mtoto wa kike ambaye watu wengi wanamwangalia kwenye jicho lao pana sana sasa hivi. Wengi wanamfananisha ni kama mama ambaye sasa hivi anakuja kufanya vizuri sana. Tuanze kwenye project nzima. Uliwaza kitu gani mpaka ukasema da, mimi bwana, mimi kwa sababu ni producer, hebu acha niwafanyie hichi kwa Watanzania waweze kuona kwamba pia naweza kwenye upande huu?
Sasa kwanza kabla ya yote, watu wengi wanahisi ule wimbo ni wa kwangu. Watu wengi ambao hawafahamu.
Mimi pia sio watu.
Basi nitaanza kuelewesha na wewe.
Nieleweshe vizuri.
Ule wimbo ni wa Malaika, amenishirikisha mimi.
Sio ya kwako wewe kumbe.
Kwenye wimbo umeandikwa Malaika featuring Mocco Genius. Kwa hiyo yeye ndo mwenye wimbo, yeye ndo mmiliki wa ule wimbo. Mimi nimeshirikishwa tu. Japokuwa watu wengi wanahisi labda kama wimbo wangu, wimbo ni wa Malaika. Tukianza kwenye swala la mwenye wimbo ni hilo. Lakini the idea ilikujaje? Yeye ni msanii, mimi ni producer, tulikaa kwa ajili ya kazi na nini. Kwa hiyo wakati tunatazamia kufanya vitu vingine, yeye akashauri kwenye wimbo na mimi nikae, kwa hiyo tukakubaliana nikafanya. Kwa hiyo kwenye ile project ilikuwa hivyo. Lakini kwenye swala la itakuwaje, nitaimba, nitarudi vipi, wimbo wangu unaofuata na nini, kwa sababu hata hivyo mimi sijai kutangaza sehemu kama ni mwimbaji.
Sijai kusema kama nitakuja kama mwanamuziki wa kuimba na nini, lakini ninachofanya kwa sababu ni muziki, natumikia sanaa ya muziki. Kwa sasa hivi kwanza nipo watu wanitafsiri Mocco kama producer. Kwa hiyo ikitokea inakuwa na mabadiliko yoyote nitasema na mabadiliko ya haya na haya, labda nataka nifanye nyimbo, lakini kwa sasa hivi kwanza mimi ni producer.
Mapokeo ya ile kazi baada
Mapokeo nashukuru Mwenyezi Mungu sio mbaya. Watu wamepokea kwa ukubwa vizuri kabisa, feedback nzuri, watu wanatamani niendelee na nini, lakini sasa na mimi pia naangalia kwenye upande wangu nini kitokee, lakini kusema kweli matokeo na mapokeo sio mabaya. Mimi nimependa kila kitu.
Nikupe vitu ghali usije zangwa wakurushe madamu.
nadhani tumemweka sana na ametuheshimu pia. Tunajua Mocco ni mtu fulani ambaye ana hekima. Sizungumzi kwa kumsifia kwa sababu niko naye. Pia hata wewe sasa hivi kama uko nyumbani uko wapi, ni mtu ambaye yuko fresh kabisa. Ndio maana umeona amechukulia zaidi ya dakika 10 kutuunga mkono vijana wenzake ambao tunatafuta riziki, akatuamua kutusikiliza. So nilikuwa na Mocco hapa, ni studio kwake ambayo inapatikana maeneo ya Sinza. Amepambana sana miaka mingi Mocco, nakumbuka toka yuko Gomzi mpaka amekuja Sinza mpaka leo hii still bado. Mimi nadhani nikimzungumzia watu wengi jamaa anamjua sana, namfuatilia, ndio maana nakupa hiki. Kwa hiyo nawaomba sana Tanzania msiache kufuatilia kazi anazofanya Mocco Genius, pia kusupport vitu anavyofanya Mocco Genius. Ni bro ambaye anafanya vizuri, nadhani kazi nyingi za Zuchu, Mbosso, Rayvanny na wasanii kibao kina Diamond, Alikiba amezifanya bro. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na appreciate. Kutoka ndani ya Kaskazini TV ulikuwa nami wa kuitwa Teacher Mtumbaya, Zedan Diro Master ZK Baba Tayan, nikiwa na Rich Cash X amehusika vizuri sana kuletea exclusive kama hii ndani ya Kaskazini Mix. Mimi nikushauri kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazini na turn on notification hapo. Ukigusa hiyo alama ya kengele itakuletea kila kitu kinachoendelea ndani ya Kaskazini Mix. Kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina la Kaskazini Mix. Usisepe.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.